Paix grâce chez vous. Kwa neema ya Mungu na kupitia maombi yenu tayari tuko Goma DRC na tunashukuru sana, tumepokelewa vizuri. Tumekuja kwa sababu ya mkutano wa injili ya neno la Mungu na maombi. Tunaamini kwamba Mungu hatatupungukia na kitu. Tutaanza kesho na mama ya Pastor Eston wa kanisa ya Arche, mjakazi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia sana kwa viwango vya juu sana. Tutaanza naye kesho lundi le 25 na tutaendelea naye wiki mzima, na tutakuwa tena siku ya pili na mama Pasteur Mathieu Kembwa, mama Wivine, na kwa neema ya Mungu tutakuwa pia pamoja. Roho Mtakatifu atatuhudumia sote pia kunipitia kwa utukufu wake. Tunawakaribisha msikose, maana mbingu tayari zimejitayarisha kwa ajili yenu na kwa ajili yako. Watu wote wa Goma na kando kando yote, karibu kupokea neno la Mungu, karibu sana kujipatanisha na Mungu, karibu sana kukutanana na Mungu na hautajuta kamwe. Kanisa la Bon Berger linapatikana Himbi kwa entrée ya Presida huko kwenye mize, na tutaanza na 15h30 na tunamaliza na 17h30. Usipange kukosa, usipange kukosa, maana maajabu yanakusubiria. Kanisa la Bon Berger tulitaka tutuambia kwamba tuko mu 2024 na ile 2024 inamaanisha tu kama le 24 vieillard. Le 24 vieillard ni wazee 24 ambao wanazitupa taji zao kwenye miguu ya Mungu usiku na mchana, wakimuita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hii 2024 tuiamue sote na kuongea na kusema ya kwamba haitakuwa kwetu mwaka wa lamentation, lakini itakuwa mwaka wa kumwabudu Mungu, mwaka wa kuzitupa taji zetu kwenye miguu ya Mungu na kumwambia ya kwamba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tunayaacha mahitaji yetu, video yetu, malalamiko yetu, lakini tunakuja tukuabudu, maana tunajua ya kwamba maabudu ndio chakula chako, na hakuna ambaye anaweza kuabudu nao ukose mupatia haja ya moyo wake. Kwa hiyo tunawaalika wote kwa mwaka huu na kwa mkutano huu, mkuje sote tuzitupe taji zetu kwenye miguu ya Mungu aliyetuleta duniani, tumwambie wewe ni mtakatifu mara tatu, kama vile wazee 24 wanaifanya, maana tuko mwaka wa 2024, ni mwaka wa maabudu, sio mwaka wa malalamiko, wa maombolezo, wa manunguniko na mafadhaiko, sio mwaka wa kuchukiana, sio mwaka wa kufanya mambo mabaya, lakini ni mwaka wa maabudu. Tumwabudu Mungu pamoja. Karibu sana tangu kesho na wiki yote mzima, na hautajuta kamwe. Barikiwa.